Na bila shaka unaendelea kutazama Sema na Citizen na mada hii ya leo ikiwa ni mwelekeo wa taifa na kwa nini gharama ya maisha inazidi kupanda, na tuko tunajaribu pia vile vile kabisa kutafuta suluhu. Ni nini haswa tunafaa tufanye kama taifa ama viongozi wa taifa hili wafanye nini ili waweze kusawazisha maisha ya Mkenya wa kawaida akose kuwa ni mwenye kuumia kila leo kama utafiti wa kisayansi ulivyoashiria wikendi iliyopita. Na kama nilivyokuahidi kwamba kikao kitakuwa kimekamilika nitakapokuwa narejea, na sasa ndio kimekamilika. Samuel Okumu ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya fedha yuko hapa, na labda kwa sababu ya kuingia kwake wakati huu tutakuwa tunaanza naye, ni nini haswa kinapelekea gharama ya maisha kupanda sana na nini tufanye nini kama taifa ili Wakenya wakose kuwa ni wenye kuumia?
Kwa kweli katika somo la uchumi huwa tunasema kuwa uchumi wa nchi yoyote ile huwa inajumlishwa na vitu vitatu. Kuna ile ambayo tunasema kiungo moja kuu ni ile matumizi ya serikali, ile pesa ambayo serikali inaweza kuweka katika uchumi wowote ule. Alafu kadirio la pili ni ile uwekezaji ambao wanabiashara wanawekeza katika uchumi ule. Alafu la mwisho ni ile matumizi ya wananchi katika huduma mbalimbali ama bidhaa mbalimbali. Viungo hivyo vitatu vikuu ndivyo ambavyo vinafanya uchumi uwe vile tunasema. Kwa hivyo wakati tunasema kuwa labda uchumi huu wetu hauwezi kugharamia wananchi vile wangependa, tunafaa tuangazie hizo vitu tatu. Lakini ile kuu kabisa ni hiyo ambayo inaletwa na hii mambo ya bajeti, ambapo tunaangazia yale matumizi ya serikali kuu. Na ukiangalia katika takwimu mwaka uliopita ilisemekana kuwa asilimia 28.6 ya uchumi wa nchi ilitokana na ile matumizi ambayo serikali iliweza kuwekeza pale. Lakini sasa lile jambo ambalo tunafaa tuangazie sana ni kuwa inamaanisha kuwa zaidi ya asilimia 70 inatokana na uwekezaji ambao umeweza kuingia katika nchi ile. Alafu pia tunaangalia ile matumizi ya pesa ambayo wananchi wako nayo katika kununua bidhaa katika nchi ile. Kwa hivyo wakati tunataka kuona kama kwa nini, ama wakati tunataka kujiuliza mbona uchumi hii wananchi wanaona ni kama haiwasaidii sana, tunafaa tujiulize zile mbinu ambazo serikali zimeweza kufanya wawekezaji waweze kuja na kuwekeza pesa sana. Alafu pia imeweza kufanya wananchi binafsi waweze pia kununua bidhaa zile ambazo wangependa. Na ndio maana unasikia zile jambo ambazo utafiti ule umeangazia, wakati unasikia wananchi wanasema kuwa hawawezi kugharamia bidhaa za kawaida, hilo ni jambo ambalo linaonyesha kuwa uchumi bado haujaweza kuimarika vizuri.
Naam. Na labda tukimleta sasa Bwana Wanyingo ambaye ni mtafiti, kwa mujibu wako kama mtafiti, ni nani haswa anayefaa nani haswa anaumia sana uchumi unapokuwa mgumu kama mlivyosema katika utafiti wenu, na ni nani ametwikwa hilo jukumu la kuhakikisha kwamba Wakenya wote wanaishi katika njia iliyo sawa na njia ambayo hawaumii na uchumi mgumu?
Asante sana. Ningependa nijaribu kuashiria mambo mawili ya kwamba katika utafiti wetu tuliweza kusema ya kwamba asilimia 48 walisema ya kwamba nchi inaelekea katika mkondo usiofaa. Tukaenda tukawauliza zaidi, mbona wasema hivyo? Ndio maana wakasema ya kwamba vitu kama hali ya maisha ama gharama ya maisha. Na tuangazie gharama ya maisha yatokea kwa njia zipi. Mimi ama wewe tuwafahamu ya kwamba kuna zile bidhaa muhimu ambao tunatumia nyumbani. Tukiangazia jinsi gharama ama bei zao zimepanda kwa muda tuseme miaka miwili iliyopita, itaashiria kwamba yule mwananchi wa kawaida anaumia zaidi, kwa sababu mshahara ni ule ule, hakuna nyongeza. Kwa sababu nyongeza ingawaje ilifanyika miaka iliyopita, lakini ilikuwa kiwango kidogo sana, kwa sababu ukiniongeza mshahara na mafuta ipande. Tumeona for the last 2 years mafuta imekuwa ikipanda, bei ya petroli, bei ya mafuta ya kutumia nyumbani, bei ya unga vile Alex alisema, gharama ya stima. Sasa hayo ndio vitu mwananchi yule wa mashinani anatumia kwa zaidi. Na pengine nilete tu changamoto kidogo. Tumeona juzi Kuashiria kwa nini wananchi wanasema hali ya maisha imepanda. Wabunge wenyewe wakajiamulia ya kwamba wanahitaji posho katika ile posho ya house allowance. Kwa sababu hata pengine tuseme kwao pengine pia wameona maisha kweli ni gharama ya maisha imepanda zaidi. Tunaweza tukasema wametukejeli kwa njia ile, kwa sababu wanasema ingawaje nimepatiwa nyumba bado nataka posho kidogo ya shilingi 250,000 nijaribu kulipa nayo ile kodi ya nyumba. Na tuangazie yale masuala muhimu ambayo serikali inapaswa kufanya. Serikali jinsi mchanganuzi wetu ametuambia, wakitoa ile bajeti, bajeti inaangazia yale mambo yatakuwa yanafanya. Ukikuja kule mashinani ujenge barabara, inaweza kuwa naweza toa mazao yangu kutoka mashambani nipeleke sokoni, nitakuwa nimejinufaisha kimaisha. Lakini tena tuangazie serikali ya awamu huu. Tumeangazia watu wengi wamefanya biashara na serikali kuu na serikali za kaunti. Na mimi tuwajua kwa saa hizi serikali iko na deni ya wale wafanyabiashara wengi tu. Juzi rais ameamuru ya kwamba yale madeni yalipwe, kwa sababu kama hakuna pesa kwa mfanyabiashara ambaye amefanya kazi na serikali za kaunti ama serikali kuu, imechukua muda mwingi tu kuzurundika zile deni zikawa mingi sana. Sasa hakuna pesa kule mashinani, kwa sababu kama mtu amekuwa amepatiana serikali, pengine amesupply vitabu na hajalipwa, hakuna vile atakuwa familia yake, ama kuna wale tunasema wana depend kwa yule mtu, ikawa sasa wanaumia wafanyikazi ambao wanafanya naye pengine hawajalipwa kwa sababu serikali imezuia kutolipwa katika zile pesa zao ambao wamesupply serikali. Sasa hizo ndio tuliangalia na watu wakasema kwamba tumefanya kazi na serikali hatujalipwa miaka miwili mitatu iliyopita. Hayo yote yanachangia katika ile kufanya maisha, gharama ya maisha kupanda juu.
Labda ndio basi nitamleta mfanyabiashara Alex Wachira. Juhudi zangu mimi kama Mkenya wa kawaida zinachangia vipi katika kuinua gharama ama kupunguza ile gharama ya maisha pasi na kuzingatia swala zima la serikali? Maanake kila siku, kila leo tunaketi nyuma na kusema kwamba serikali ifanye hivi, serikali ifanye hivi. Juhudi zangu mimi kama mwananchi zitapelekea vipi gharama ya maisha kushuka?
Hassan, asante sana kwa hilo swali. Number one, tunafaa kuangazia kama Wakenya. Tuache hii swali ya kuuliza serikali itanifanyia nini mimi, na tuanze kujiuliza swali, mimi nitasaidia taifa namna gani? Kwa nini nasema hivyo? Kumbuka, mto hubeba maji, lakini mto hukunywi maji. Ukiona ua lapendeza, lakini si kwa ua lenyewe, ni kwa binadamu. Nataka kusema hivi, kila mtu ako na jukumu la kusaidia mwenzake, si kujisaidia mwenyewe. Na viongozi ile wakati ambapo wataona kwamba they are there to serve and not to be served, ndio sasa tutarudi kwa ile ramani. Nataka kusema hivi, wakati wa kampeni zile zilikuwa wanajubilii, kulikuwa chama moja. Hakukuwa kwa lile manifesto, hatukuona chama ya Kieleweke ama chama ya Tangatanga. Wakati kuna mzozano ama mkwaruzano, zile policy, ile ramani ambayo tuko tunafaa kufuatilia inakosa kufuatilia, watu wanaanza kuvuta pande yao, na ndio maana unaona nchi ikiwa na hii ramani ya autopilot. Tuko turbulent time, lakini tuko na autopilot.
Autopilot.
Lakini jana niliona kitu mzuri sana. Si vizuri tulalamike, lakini ni mzuri pia tuangalie mambo mazuri ambayo yanatendeka. Jana tuliona rais wa South Sudan akija hapa na akapewa, nchi ya South Sudan ikapewa ekari nafikiri 10,000,
No, 10.
ekari 10 za kujenga bandari ya nchi kavu, na ni vizuri.
Yes.
Kwa nini nasema hivyo Bwana Hassan? Ukiangalia nchi jirani ambazo zinatuzingira, tuko na Ethiopia ambayo ni landlocked, tuko na South Sudan ambayo ni landlocked, Tuko na Uganda ambayo ni landlocked. Tuko na Burundi na Rwanda landlocked. Juzi niliona taifa la DRC Congo likisema nataka kujumuika na katika jumuiya ya Afrika Mashariki. Tunafaa sasa sisi kama Wakenya tutumie zile vitu ambavyo tunasema God's gift. The coastline is a God's gift to the country of Kenya. Kwa hivyo tunafaa tu position ourselves kama nchi ambayo entry of goods za hizi nchi na exit of goods itafanyika hapa Kenya. Kwa sababu number one, tuko na the best financial sector in the East African region.
Lakini best financial sector ambayo inasemekana kwamba it is ni nzuri sana kuorodhesha yale ambayo yanafaa kuwepo, lakini utekelezaji wake ndio balaa.
Tukiwa na utekelezaji balaa, we can improve on that. Tukiwa na hiyo financial sector that is the best, tuko na healthcare system in the entire East Africa as the best. Sasa we position ourselves as wale ambao goods entry na exit ya hizi nchi jirani zitakuwa wapi? Hapa. Zitafanyikia wapi? Hapa. Hiyo italeta employment opportunities. Kwa maana kidogo tu nimalizie, kwa maana pale kwa bandari kutakuwa na CFS.
Lakini
Vijana wetu ndio watafanya hiyo kazi ya CFS. Kuna watu wa clearing and forwarding pale, vijana wetu ndio watakuwa wameajiriwa pale. Kuna madereva, kuna kila mtu atakuwa pale. Kwa hivyo ni muhimu tuangazie na tujiposition Kenya kama sisi ndio tutakuwa na hizi nchi zikifanya transaction within Kenya, inamaanisha hata sekta ya biashara, hata sekta ya banking, sekta ya afya, more employment opportunities for our wale ambao tuna train, wauguzi, madaktari, watapata employment opportunities. Na wakishakuwa employed pale, mkulima, kumbuka hawa watu wote mpaka wakule. Kwa hivyo mkulima pale akiwa pale kwetu Nyeri Kieni, ataleta bidhaa wapi? Hapa. Ili so that is how we grow an economy. Na ukiangalia ramani ile ya 2030 ilikuwa imeorodhesha those sectors ambazo tuko we are good at, na ikiorodhesha that we continue pumping money into them so that now we create those opportunities.
Na labda nikikurudisha tena kwa hiyo bandari ya nchi kavu ambayo vile ulivyosema, akisema kwamba alikuwa anatoa ile bandari ya nchi kavu kwa taifa la Sudan Kusini, alisema kwamba amekabidhi Sudan Kusini iweze kujenga katika ile industrial park iliyoko katika eneo la Naivasha. Mkenya anajiuliza itanifaidi vipi?
Naam, kumbuka anapokabidhi nchi ya South Sudan hiyo dry port, hiyo bandari ya nchi kavu, tunategemea kwamba South Sudan haitakuja kujenga, itatumia contractors wa hapa nyumbani. Kwa hivyo contractor wa hapa nyumbani ataajiri seremara wa hapa nyumbani, ataajiri plumber wa hapa nyumbani. Kwa hivyo vijana watapata kazi hapo. Kisha askari, wale watu ambao watafanya kazi pale, we can allow maybe a few managers watoke South Sudan, lakini wale employees wale wengi inabidi watoke nchi Kenya. Kwa hiyo kumaanisha hapo tukikuwa na wafanyikazi ambao wanafanya katika hiyo bandari, inamaanisha kwamba KRA pale inapata ushuru, kwa sababu wale wafanyikazi watalipa pay na watapata ushuru. Kwa hivyo tusiangalie kwamba South Sudan ndio imepewa, lakini tuangalie opportunities ambazo zitakuwa pale zitapewa Wakenya. Na inabidi serikali itie mkazo na iseme kwamba we expect tumewapa, lakini employment opportunities zipewa Kenya.
Naam, ni swala zima la kusubiri kuona iwapo Wakenya ndio watakuwa wenye kufaidika hapo. Sijui naye pia kusema Bwana Hukumu, nimeona ukijaribu kusogea sogea mada hiyo.
Mi nakubaliana na mwenzangu hapa kabisa. Na ni muhimu tujue kuwa serikali inafaa iwe na ile kazi ya kufanya mazingira ya wafanyabiashara iwe mzuri. Ukiangalia zile takwimu nimesema 70% ya uchumi itaimarika kwa sababu ya zile mambo ambazo wawekezaji wanafanya na wananchi wa kawaida. Lakini pia lazima tukumbuke kuwa serikali ndio ambayo inapeana zile tunaita enablers na drivers ambazo zitaweza kufanya hiyo mazingira ya uchumi iweze kuwa bora.
Kwa hivyo wakati pia tunaangalia ile bajeti, tunafaa tuzingatie, tuone ni asilimia ngapi ambayo imewekwa katika hizi enablers na drivers.
Naam.
Kwa mfano ukiangalia hii bajeti ambayo imepita, lile jambo la kutatanisha ni kuwa utagundua kuwa ni asilimia 22 peke yake ndio ambayo imewekwa katika zile enablers na drivers za ambazo zitaleta miradi ambazo zitaweza kusaidia ile mazingira ya biashara na mambo ambayo yataimarisha uchumi. Lakini asilimia 40 inaenda katika lile jambo la kulipa madeni, ile tunaita consolidated fund services.
Naam.
Alafu sasa zaidi ya tena asilimia ingine kama 40 inaenda kwa zile za recurrent expenditure. Kwa hivyo pia ni muhimu serikali iweze kuangazia kuona kuwa inawekeza sana sana katika kuimarisha mazingira ya biashara.
Naam, asante sana. Tutakuwa tunapunga unyunyu kidogo, lakini mpenzi mtazamaji, tukirudi tutakuwa tunarejea na kuuliza siasa zinachangia vipi katika kufanya maisha yanakuwa magumu. Manake wengi wa wanasiasa wamejitosa katika ulingo wa majibizano ya hapa na pale na kusahau miradi muhimu ya maendeleo.